Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story.
Yeah.
Karima Story kumbe bado yeye anateseka na suti ya Zari mpaka leo.
Zari ashaondoka, yupo Sauzi, tumeshasahau, ameshafika salama na ameshatutakia wiki njema, eh? Alafu yeye bado anarudi kule kule. Huyu sijui kama vile anakuwa anachelewa sijui kupata taarifa za, yani kama unajua mtu Au anakuwa anachelewa kupata taarifa kwamba muda umeshapita, ndio anazipata taarifa, sema kumbe kuna hiki, mambo mengi, Mambo mengi mpaka unajikuta unasahau unakula, ndo hao kina Karima Story.
Anateseka na suti ya Zari kweli? Au anachelewa kupata taarifa eh? Suti ya Zari bwana. Bado Karima Story ameitolea michambo ya kutosha, lakini wanamuulia soko huyo specials huyo eh.
Lakini Zari alikuwa amependeza yule fundi. Fundi lakini na, kwa sababu Zari aliweza kutoa kwamba ile suti ilishonwa kwa masaa 7.
Kwa nini andike?
Kwa maana yake unajua suti, nguo kama hizi zinahitaji kwanza utulivu wa akili, muda kidogo, yani muda uwepo, ili uweze umepima vipimo halafu unaanza kuitengeneza kiufundi zaidi. Lakini mshikaji bado licha ya kuwa watu wanaikosoa kwamba suti ilikuwa ni ya hiari, kina Mange Kimambi anasema alikuwa amependeza na alikuwa amepatia, maana yake rangi alikuwa amepatia, kuchukua hapo damu ya mzee ilikuwa imemkaa, umeona, na nini, na fundi pia akajitahidi kwa iko fresh kwanza, mimi naona, lakini sema tu ndio hivyo chuksi kwa ni zaidi ya hapo, maanake ni moto, ni mtu fulani ambaye anashona suti sana kali Tanzania, inawezekana, inaonekana.
Alikuwa amewaka. Akipewa muda zaidi anaweza akaja. Sasa Karima Story akaja akasema kwamba neno moja kwa fundi suti wa Zari the Boss Lady, kwani amemkomoa eh?
Kwani alikuwa anafanya vitu kwa makusudi kumkomoa Zari the Boss Lady.
Sasa kwamba alienda kupunguza akabaniwa vibaya, maskini bibi wa watu hakuona.
Ilikuwa ni kubwa, kaenda kupunguza itakabanua vibaya eti ya kuona jamani.
Sasa kwamba we naye ukusoma vile aliandika kuwa ilishonwa ndani ya 7 hours only, haraka haraka, kwa sababu kwamba bibi kasema kwende eti ne, hapa naona ameanza kutaniana kutukanana kwa sababu kwamba fundi ni wa Mange Kimambi huyu atakuwa.
Kaagizwa na Mange Kimambi kamshonee.
Hapo mwingine akaja akasema kwamba mimi naona iko sawa tu, ninachoona hapo hiyo kwamba hiyo macho wanaangaliana kimahaba sana. Eti anachokiona ni kwamba hawa watu wanaangaliana kimahaba sana, lakini suti sasa
Wanaangaliana kimahaba sana. Iko fresh. Lakini akiangalia viongozi, kiongozi anamwangalia Zari the Boss Lady kwa makini sana.
huyu anasema kwamba angalia mguuni hiyo suti line imeenda kushoto,
Hicho ndo mimi nilichokiona kwenye suti hiyo ya Zari the Boss Lady, lakini vitu vingine naona viko sawa, ila ile mstari ule ndo kidogo leta
lakini pia hata huku juu kuilinganisha vizuri kwenye koti akulinganisha vizuri
koti. Haraka sana, haraka. Zari nahisi naye alipojaribisha, mbona hajakaa vizuri, asema basi tu kwa sababu ni siku moja, maana hiyo hata au mtu anao Zari tena hutoiona ameivaa hata siku moja. Mimi naamini hivyo. Hiyo imeshapakiwa.
eh.
Huenda hata kaiacha Tanzania.
Watu wana matajiri bwana.
Huwa havai. Ni sawa na unaona kama kina Elizabeth Michael anauza viatu vyake. Anakuambia kuna kiatu alikichukua 500,000 lakini anakiuza 400,000. Kuna kiatu akamwambia chukua hii, chukua laki saba.
Ah, mbona punguzo ndogo hii?
Yaani anachukua anauza tu ile favor tu. Kuna vingine kwa sababu alikuwa anataka vitupe. Amesema sana alikuwa amevikusanya vipo vingi, alikuwa anataka hivi yote nilikuwa nataka nikavitupe, lakini tufike tu bei kwa wateja. Naona siku kuna vingine kwa sema hiki kimeshanunuliwa.
Sasa kama alikuwa anapanga kuvitupa, kwa nini asivigawe bure?
Yani vile sasa vya kutupa ameambia mtakuja, wanakuja kuna vingine ambavyo wanaviuza, unaongeza vile ambavyo anataka kutupa. Kwa unachukua pia moja, chukua chagua hapa ambayo inakufaa, unatembea zako.
Ah,
Yuko vizuri.
kwake pale.
Kwake pale, anaweka status anakuambia hiki hapa kimeuzwa, hiki kimeshauzwa, hiki kimenunuliwa, hiki kimenunuliwa, vitu kama vile.
Huyo sasa kwamba mbona iko poa tu jamani, kwa sababu kwamba alipendeza sana mama T. Anasema msiteseke, vaa wewe tukuone.
Nani Kalima Story?
Eh.
Bana yeye atatokelezea, atatokaje?
Huyu mwingine anasema kwamba Babu Tale, vaa vizuri, usivae zile za kubana bana sana. Okay. Nimemuelewa huyu kwamba Babu Tale alikuwa anamwambia, alikuwa na mawasiliano kwamba Babu Tale sasa alikuwa anaongea, vaa vizuri, usivae zile za kubana bana.
Amekuwa ilikuwa ni mawasiliano. Anamwambia Zari.
Zari akamwambia sasa sina suti, ningevaa kwamba sina suti ningevaa, manake nipo kwa wiki tu alafu narudi. Tale akamwambia subiri tuvae sare, na fundi mzuri sana hapa nyumbani kwetu, Ndani ya masaa 4 tu suti itakuwa fresh.
Ishakamilika. Kwa ndo ile tukaona Babu Tale kavaa rangi fulani hivi inafanana na ya Zari the Boss Lady.
Na Zari the Boss Lady.
Okay.
Huyu akaja akamuona akasema kwamba Mungu anakuona, lakini pia naweza nikasema kwamba huyo fundi aliletwa kweli na wenyeji.
Ya, wenyeji lazima ndo walimtafutia. Sasa unafikiri sasa Zari anajua mafundi, labda anafahamu kipindi yuko Tanzania alikuwa na nini, anaweza kaulizia.
Hamna, yaani huyo fundi alitumwa na wenyeji.
Anaweza kama anafahamu yeye mwenyewe kwamba kipindi kile niko hapo Bongo nilikuwa kuna fundi alikuwa ananishonea vinguo, ngoja ni bado yupo, sema yupo, tumpigie simu. Akawa amemcheki. Akaja Mr. Special Masuti.
Huyo mwingine anasema kwamba hilo koti utafikiri la kuvulia samaki, it's bad kwa kweli. Kwa sababu kwamba sitaki kulambishwa block. Kwa sababu kwamba dunia hii ni mduara na Tanzania ni ndogo sana.
Tunazunguka tutajikuta tuko tu.
Ipo siku na wewe Kalima Story utapambana na Zari the Boss Lady kwenye anga zake.
Utafika sehemu fulani. Dunia ni ndogo sana. Sure.
Yaba mwingine anasema sitaki kulambwa block. Alikuwa anataka apige dongo lakini
Akasema, hapana, nitakosa uhondo. Taacha kumuona Zari the Boss.
huyu hapa anasema kwamba before you comment on her suit, check your bank account, your looks. Anasema huyu dada ni more than you.
Okay. Kwamba kabla huja comment ujinga ujinga, angalia kwanza Kwenye account yangu na kiasi gani cha pesa.
Angalia kwanza balance kwenye account. Alafu jiangalie muonekano wako.
Kwamba mimi na
Anasema huyu mwanamke ni bora kuliko wewe.
Okay. Sawa sawa. Timu Zari hao nakwambia hivyo. Kabla huja comment, jitathmini kwanza.
Sasa kwamba imekaa upande chini au ndo design mpya.
Fashion.
Sasa kwamba kapendeza bwana. Kwa sababu kwamba kwanza suti ni ya hiari, barozi mwenyewe ni wa hiari, fundi naye alikuwa ni wa hiari.
Jitolea bure.
Alijitolea.
Kwa sababu ni boss lady, nitakushonea au kwa kawaida tunashona kwa 200,000, lakini kwa sababu ni unaenda kufanya kazi ya kitaifa, nitakushonea hata kwa 12,000.
Bure.
Kwa hiyo ikawa ni ya hiari juu ya hiari, hiarini. Kwa maana yake ikawa
Ila mimi naona kama hiyo sentence na fiti kwamba ile fundi labda
Na yeye akasema kwamba na mimi nitajitolea tu. Wewe punguza bana, huyo nenda mito na bunge. Mito na bunge kwanza atakutangaza. Mwisho siku ukishamaliza akishaivaa atatangaza kwamba ule mshonea ni wewe.
Hivi hawa nonyago naomba kupunguziwa?
Wanani?
Kina sana.
Lazima bargaining, lazima iwepo bargaining, lazima.
Kwa Mwafrika yote.
Mtu yeyote.
Hata mzungu.
Hata mzungu. Lazima kwamba hii unafikiri kwamba ile bei ambayo inakuwaga wameelekeza kwamba itakuwa ni dola 80,000, anafikiri kwamba hapana bana, mimi bana hii ndinga mimi nakupa na dola 70,000. Chukua hapa hela. Kwa lakini bargaining lazima ziwepo. Sasa unaona ila kuna mimi nikija kuwa na pesa sasa mambo ya kubageni mimi sitaki. Mimi nikija kuwa na pesa ni kutoa cash hapo hapo.
Shilingi ngapi? 20,000?
Toa pesa hapo hapo. Maanake anataka hiyo pesa huyo, usimbanie banie.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.